Leo nimekuwa nikitembelea akaunti mbalimbali za Instagram na kuona namna gani ambavyo watu wamekuwa wakiandika baada ya matokeo ya leo kuhusiana na mshindi wa BET Awards ambazo Burna Boy ndiye ameibuka kuwa mshindi wa BET Award ya 2021. Basi kupitia Instagram, Watanzania hawajachoka, Watanzania hawaji kuchoka kumsapoti Diamond Platnumz. Bado Watanzania wamekuwa na maneno mengi kabisa ya faraja na wamesema Diamond Platnumz tutakusapoti mpaka siku ya mwisho. Kuna comment mbalimbali ambazo nimeweza kuzipitia. Comment ya kwanza inasema Diamond Platnumz ukija Tanzania wejiwekea akilini kwamba Watanzania tutakuja mpaka airport, tutakupokea kama umeshinda, hata kama hujashinda, lakini kuhudhuria tu hiyo BET Awards tayari wewe ni mshindi. Kuteuliwa tu BET Award tayari wewe ni mshindi. Kuwa nominated BET Award mioni mwetu wewe tayari ni mshindi. Watanzania bado wanaonesha sapoti kubwa kabisa kwa Diamond Platnumz. Lakini pia kuna watu walikuwa wanahitaji kuona Diamond Platnumz ataongea nini au ni kitendo gani ambacho Diamond Platnumz atakifanya baada tu ya BET Award kumtangaza kwamba Burna Boy ndiye mshindi wa International Act. Leo hii kupitia mtandao wa Instagram tumepata jibu na Diamond Platnumz amefanya kitendo ambacho watu walikuwa wanakisubiri kwa hamu sana kuona msanii wetu ataongea nini, msanii wetu atafanya nini baada ya kushindwa au kukosa tuzo za BET Awards. Leo hii kupitia akaunti ya Instagram ya msanii Diamond Platnumz mida ya asubuhi kabisa ameweza kuandika maneno ya faraja, maneno mazuri kabisa. Ameandika maneno haya hapa. Amesema kupitia tuzo hii nimeona ni kiasi gani Watanzania tuna umoja, upendo na kuthamini vya kwetu. Na washukuru sana kila mmoja wenu kwa upendo mkubwa mlionionyesha. Nina faraja kubwa sana. Ni faraja kuona dunia inapotaja nchi zenye wanamuziki bora, Tanzania inatajwa. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Na naamini wakati mwingine tutaibeba. Nitafarijika sana kesho na kesho kutwa msanii mwingine pia akiwa katika jambo la kuwakilisha taifa, tumpe nguvu kama mlionipa. Sisi ni Swahili Nation, sisi ni taifa la Waswahili. Hayo ni maneno mazuri kabisa ambayo Diamond Platnumz ameyatoa kama washukuru wa Tanzania kwa sapoti kubwa kabisa ambayo ameweza kupata kutoka kwa Watanzania. Unajua kuna jambo moja ambalo nimegundua kupitia BET Awards hizi ambazo zimeisha jana. Kwenye posti ambazo Diamond Platnumz alikuwa anapostiwa na ukurasa wa BET Award Africa na BET ya ujumla kabisa, Diamond Platnumz ndiye alikuwa msanii mwenye comments nyingi sana. Ukiangalia kuna wasanii wakubwa ambao wamepostiwa, lakini ukiangalia comments zao ni chache ukilinganisha na Diamond Platnumz. Comments za Watanzania ni nyingi sana, wanasema Diamond Platnumz ndio mshindi, Diamond Platnumz ndio mshindi. Hivyo basi imeonyesha namna gani ambavyo Watanzania tuna nguvu na tunapenda kusapoti mziki wa Afrika, lakini pia tunapenda kumsapoti kijana mchapakazi Diamond Platnumz. Hii imefanya kwa namna moja au nyingine hata wenyewe huko BET Awards wajue kwamba kuna mtu mmoja yupo Tanzania anaitwa Diamond Platnumz, ana influence kubwa sana, ana jina kubwa sana. Leo hii hata walipoposti picha ya Burna Boy na pembeni pale wakaposti picha ya Diamond Platnumz, picha ya Burna Boy haijapata comment kama idadi ya comment ambazo Diamond Platnumz amezipata. Hii kikweli kabisa imeweka wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz anakubalika, na kama tuzo hizi zingekuwa zinahesabiwa kwa njia ya kura, yani kwamba ni kura, basi Watanzania wangepiga kura nyingi sana, kwa sababu ni watu wengi na watu wengi sana wanapenda kusupport mziki wa Diamond Platnumz. Na hii Diamond Platnumz ameiona moja kwa moja kupitia Instagram, na yeye ameamua aweze kuwashukuru Watanzania na kila mmoja ambaye ametoa support yake kubwa kabisa katika kuhakikisha zoezi la BET linaisha na Diamond Platnumz angeweza kushinda, lakini ndo hivyo amechukua Burna Boy kutoka Nigeria.
Na kuna kitu kimoja nimekiona Instagram, kuna jamaa ameandika kwamba Burna Boy aliweza kushinda Grammy Awards ambayo ilikuwa mwezi wa pili. Hivyo basi kama tayari alishinda Grammy Awards inakuwa ni rahisi sana hata wale ambao wana access mambo ya tuzo za BET Awards wanaangalia history background na kuangalia kama Burna Boy alishinda Grammy Awards, inakuwa ni rahisi pia kumpatia BET Awards. Sasa tusubiri mwakani, kuna mambo mengi sana ambayo Diamond Platnumz amepanga kuyafanya. Sasa hivi Diamond Platnumz anaenda kuachia album. Of course Burna Boy aliachia album hivi karibuni kama huu mwaka mwanzoni kama sikosei. Imekuwa ni rahisi sana hata yeye kupata tuzo hii kwa sababu tayari alikuwa ameshaachia album. Sasa Diamond Platnumz naye pia sasa hivi amesema ataachia album, huenda mwakani tukanyakua tuzo nyingi sana kutoka Marekani. Mara ya mwisho Diamond kuachia album ilikuwa ni mwaka 2018. Boy from Tandale ndipo ilipoachiwa hiyo album. Hivyo alikuwa ametulia hivi katikati, hakuachia album yoyote, na hii inakuwa ni ngumu pia kupata tuzo kwa sababu tuzo wanaangalia vitu vingi sana. Asante sana, hapo chini utaachia komenti yako wewe kuhusiana na Diamond Platnumz. Tumpongeze sana kwa kuwa nominated BET Awards, la ajapokuwa hajashinda, lakini tuzidi kumpongeza na kumpa nguvu. Na hapo chini pia utaachia ushauri wako wote kwa Diamond Platnumz. Asante sana, nikutakie asubuhi njema, nikutakie siku njema kabisa. Mtangazaji wako ni Hansi David HD. Asante.